Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kitabu kisicho shaka ndo alivyosema Mungu, tukisome kwa hakika, mwongozo kwa walimwengu. Qur'ani, Qur'ani, mwongozo kwa walimwengu.
Hakika wewe ndo rafiki mzuri na kusifia, huna shaka ndani yako, ndio Mungu alivyotuambia. Umenipa mwongozo na kuniongoza njia, mfumo wa maisha hadi siku najifia. Una stori ya Adamu wa mwanzo kwenye dunia na stori ya Ibilisi alipogoma msujudia.
Alhamdulillah, ili darasa tuko nalo muda mrefu sana. Toka mwaka lilianzia ni mwaka 1987. Darasa hili ni darasa ambalo waasisi wake waanzilishi ni wenzetu ambao waliopita, hata mimi nilikuta katikati. Lakini alhamdulillah, miongoni mwa walimu ambao wamo katika hili darasa ni walimu ambao ndio wameanza nalo pamoja na wanafunzi mbalimbali na mpaka hapa lilipofikia. Darasa hili halina kituo maalum, limekuwa linasoma kwa kuhamahama. Lilianzia Ilala, maeneo ya Mchikichini pale, na likaja katika majumba mbalimbali ya Ilala, baadaye likarudi Kariakoo kwenye misikiti mbalimbali, hata msikiti wa Idrisa tulisoma, msikiti wa Mtoro, na pia vile vile alhamdulillah, baada ya kupata pia kituo hichi chengine ambacho ni cha msikiti pia tumehamia huku Buguruni. Tumehamia hapa tunasoma sasa hivi, tuko ndani ya nafikiri kama sikosei ni miaka kama 5 tuko hapa Buguruni tunasoma. Lakini pamoja na kusoma kwetu alhamdulillah, ili darasa ni darasa mama ambalo limezaa wakina mama wengi ambao wako mitaani wahadhiri, ambao sasa hivi hata darasani hawaji, lakini wako mitaani ni wahadhiri, na wengine ni walimu vile vile wanafundisha watu wengine, na sisi ambao tupo tunaendeleza alhamdulillah, pia tu miongoni mwa hao, lakini bado tupo tunaendelea na kushika nafasi mbalimbali kama ambavyo dini ilivyo tunaisimamia alhamdulillah. Na sasa hivi lengo na makusudio ya darasa hili ni kutaka kujua dini yetu, dini ya Uislamu, dini ambayo ni faradhi kwetu kuisoma na kuifahamu. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema kwamba mwanamke ukimuelimisha mwanamke mmoja, ina maana umeelimisha jamii. Kwa hiyo alillahi alhamdu, tuko hapa muda mrefu. Mimi mwenyewe binafsi si chini ya miaka 20 na kitu sasa hivi niko hapa na naendelea, na namuomba Allah anidumishe na anifishe nikiwa huku inshallah. Tumejitolea kwa ajili ya Allah, umri wetu wote tunatarajia inshallah, tunamuomba Allah tumalizie humu. Kwa hiyo sasa hivi tuna eneo ambalo tumepewa, ambao ni nyumba iko pembeni ya huu msikiti. Tunataraji inshallah kwa idhini ya Allah kuinunua, lakini kutokana na hali mbalimbali za wanafunzi na pia Waislamu, bado tuko katika hali nzito hii ya uchangishaji kwa ajili ya hiyo nyumba. Sasa hivi inafikia miaka 5 na zaidi hii nyumba tunaichangishia hela ili tuweze kuipata tuinunue kwa idhini ya Allah. Nyumba hii inauzwa milioni 70 na mpaka sasa hivi tumetoa milioni 25 na tuko katika kuendeleza kuchangisha. Kwa hiyo mchango huu umefikia hatua hiyo, na sisi kama wanafunzi ambao tumepiga vita katika kukusanya hela hizo, lakini pia na waumini maeneo mbalimbali ambao alhamdulillah wanaojitolea wakashirikiana nasi, ndio tumefikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunaomba msaada Wenu Waislamu wote tushirikiane kwa pamoja. Mimi naamini kwamba Waislamu kama tutashirikiana kwa jambo hili ni jambo jepesi sana, kiasi cha kubakia milioni 45 hata kuikamata hiyo nyumba tu kwanza, yani kupata hilo eneo kwanza, halafu tutachukua hatua nyingine za ujenzi. Lakini kikubwa kilichopo ni kupatikana kwa hili eneo, kwa sababu eneo hili lina nyumba ambao wanaishi wenyewe ni warithi waliobakia. Kwa hiyo wote, kila mmoja anahitaji kupata chake na kuweza kufanyia maisha yake. Na sisi tumezuia muda mrefu sana kiasi kwamba mpaka tunawahurumia. Allah walipe kwa imani zao kubakia mpaka sasa hivi wako wanatusubiria. Lakini sasa hivi ni muda mfupi sana ambao tayari wametupa tuwarejeshe hela zao kwa haraka sana. Na sisi hali zetu ziko hivyo, na kina mama alhamdulillah wamejitahidi vya kutosha kiasi kwamba mimi mwenyewe binafsi nimeshapokea dhahabu zao, nishaziuza kwa ajili ya hilo, nishapokea vitu vyao, macharahani, nguo, yani kila kitu nacho na nishauza kwa ajili ya kupatikana eneo hilo. Na ndio tumefikia hapa kwenye milioni 20 ambazo walillahi alhamdu tumeshawakabidhi mpaka wenyewe. Lakini ni muda mfupi sana uliobakia, kiasi ya miezi 5 labda au 6, nyumba hii iwe mwisho wa kama taasisi. Kwa hiyo nachowaomba Waislamu wote sehemu yoyote, maeneo yote, popote walipo, wakisikia ombi letu hili, na waomba inshallah kwa msaada wa Allah tushirikiane, kwa sababu hii dini ni dini yetu sote, na mwenye kutoa basi hapotezi, kama Qur'ani inavyotuambia, Qur'ani inatueleza yoyote mwenye kutoa moja basi anapokea 10 malipo yake, au na zaidi ya hapo Allah anatoa.
Hiyo sisi tuko hapa tunasoma madrasa hii, ni siku nyingi tunasoma na tunatafuta wafadhili mbalimbali wa kutusaidia ili tununue nyumba iliyoko jirani hapo, kwa sababu hapa tunaposoma ni msikitini, na msikitini kwa wanawake kusoma na kwa ni mtihani kidogo, lakini tukiwa na nyumba yetu tunasomea, tuna madrasa hapo inatuendeleza na wanafunzi wadogo wadogo, na tutakuwa na mafundi wa cherehani, tutakuwa na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaitaka hii nyumba, kwa sababu nyumba ni kubwa na inauzwa milioni 70 kama Ukti alivyosema, na mpaka sasa hivi tumetoa milioni 25, bado milioni 45 tunadaiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hisani mbalimbali, tunaomba fadhili mbalimbali wa matajiri na hata maskini, mtu yoyote yule anaweza akatoa kutusaidia ili tumalizie hii nyumba, kwa sababu tulipewa siku nyingi nyuma huko, tulikuwa tunalipa kidogo kidogo mpaka zikatimia hizo. Hasa kwa nyuma walituweka katupa muda wa mwaka mmoja ili tumalizie pesa zilizobakia, na mpaka sasa hivi kama alivyosema Ukti bado kama miezi 6 au miezi 5 ili ikamilike mwaka mmoja tuliopewa, na bado hatujalipa bado hizo pesa tunazodaiwa. Kwa hiyo tunaomba wahisani watusaidie, Waislamu mbalimbali watusaidie ili tumalizie hili jengo letu kulilipia, ili liwe ni letu sisi wenyewe, tuendeleze masomo yetu, tusome kwa vizuri, kwa ufasaha na kwa utulivu, na kwa wanafunzi wengine wanaotakiwa kusoma hapo. Kwa hiyo tusaidiwe inshallah kwa hilo, kwa sababu tutakapokuwa na darasa, tutakapokuwa na madarasa mbalimbali, tutakapokuwa na madarasa mengi, kwa sababu nyumba ni kubwa, ni nafasi ni nzuri kwa sisi na imeungana na msikiti huu, kwa sababu tunaposomea ni msikitini. Sasa tunataka tusaidiwe ili tununue hiyo nyumba ili tufanye madrasa iwe kubwa na endelevu.
Miongoni mwa matunda yanayotoka katika darasa hili, kwanza kutoa walimu mbalimbali mijini na vijijini kupeleka kusomesha, ambao darasa hili linatoa matunda ya walimu. Pia jambo la pili, tunachukua wana kina mama kutoka vijijini kuja kusoma dini hapa. Tushaleta kina mama kutoka Iringa wakakaa ndani ya miezi 3 kuwasomesha dini na wakaenda huko kuwasomesha wenzao. Kwa hiyo ni miongoni mwa matunda yanayopatikana katika darasa hili. Na hatuna budi kumshukuru Allah kwa uwezo wa Allah kuwezesha walimu wetu kuwa na subira pamoja na sisi, kwa sababu hatuna tunachowalipa isipokuwa walimu wetu wanafanya hayo kwa ajili ya Allah na kuipendekeza dini ya nini? Ya Uislamu. Kwa kweli tunaomba wahisani mbalimbali waweze kusikia kilio chetu na kulifanya hili kwa nia ya kuitaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, waweze kutusaidia kulipa hili jengo ili tulinunue kwanza liwe mikononi kwetu, mengine inshallah yataendelea. Na kiukweli kina mama hapa wapo miaka mingi na wanasoma kwa istikama, yani sio kusoma vile kinini, yani wanasoma kwa juhudi zote na wanachokisoma kwa kweli kila mtu anakifanyia kazi. Miongoni mwa hayo tuna madarasa pembeni hapa Kibuguruni, yani ambayo walimu wanatoka hapa darasani wanaenda kusoma.
Kwa hiyo inshallah tunaombeni wafadhili mtusaidie kwa hilo na mtuwezeshe na sisi tuweze kupata wepesi, kwa sababu kina mama hali zetu ni ngumu. Tumehangaika kuipata hiyo milioni 25 karibuni si chini ya miaka 5. Kama hivyo amira wangu alivyoongea, tunauza vitu mbalimbali ili kuweza kuipata milioni 25, na mpaka sasa hivi tunajikomiti yani wenyewe kujiwekea, labda mimi niwekee 500,000 nitalitoa kidogo kidogo mpaka nimalize. Unahangaika unafanya nini mpaka yani kila mtu anahangaika kile kijuhudi ili mradi tutokane na hii dhima kusoma msikitini. Kina mama kusoma msikitini ni dharura.
Mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kupitia hapa JAI Online TV. Leo nipo katika maeneo ya Buguruni hapa katika hii Madrasat Sumaiya. Madrasa hii kama ambavyo umeelezwa awali na wakina mama ama maamirat waliopo maeneo haya wanasomesha na kusomeshana vipindi mbalimbali vya dini ya Kiislamu katika kuhakikisha kwamba Uislamu unapelekwa mbele kwa namna moja ama nyingine. Lakini darasa hii kama ambavyo unaona akina mama wanasoma katika huu msikiti ambao ulioko pembezoni mwangu mkono wa kushoto. Lakini kama walivyoeleza kwamba lile banda ambalo lipo upande wa mkono wa kulia ndio ambalo wanalihitaji katika kufanya harakati zao za kusomesha na mambo kadha wa kadha na kupeleka mbele harakati hizi za dini yetu ya Kiislamu. Ni fursa yako sasa mtazamaji katika kuchangia hapa kupitia hizo namba ambazo unaziona hapo chini zinazopita. Hizo ni namba za simu pamoja na namba za benki. Unaweza ukawapigia moja kwa moja na kuwasiliana nao na kuchangia kile ambacho ulichonacho. Ulichokitoa basi ndio cha kwako, ambacho umebakia nacho watatumia wenzako. Hivyo basi ni fursa yako kutuma chochote ambacho ulichonacho, kupatikana fedha zilizobakia kuhakikisha kwamba darasa hili linaendelea kwa namna moja ama nyingine. Wakina mama kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania ama wakina mama kutoka sehemu mbalimbali ya Tanzania wamesomeshwa katika darasa hii, lakini hususan katika huu mkoa wa Dar es Salaam kutoka sehemu mbalimbali wanakusanyika hapa Buguruni kusomeshana ama kusomeshwa dini hii ya Kiislamu. Mtazamaji, kuna namba ambazo zinapita hapo katika chini ya video yako pamoja na namba za benki na namba ya simu. Unaweza ukawasiliana nao moja kwa moja na kuchangia cha kwako kile ambacho ulichonacho. Mimi ni Fahmi Suleiman, nyuma ya kamera ni Bin Saleh. Tunakwambia kwamba changia ili uweze kunusuru Uislamu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.